And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
At least mmoja amepiga makofi. Sio siri, nilikuwa nimewamisi sana sana sana. Jiheshimu bro. Mwanaume mwenzio huwezi sema umemmisi, sawa? Umemkumbuka sana sana sana. Mwanaume mwenzio unamwambia umemmisi, umemisi nini kwake? It's like mwanaume mwenzio akupigie video call. Anataka aone nini? Anataka aone ulivyochonga oh. Haiwezekani. Mambo mengine tuyaache yapite tu. Okay, kabla sijaanza kuchekesha nataka niongee kitu kidogo ambacho ni fact kwamba tumesha experience kwamba ukipita sehemu fulani unaendesha gari, kuna mbwa from nowhere anakuja tu anakimbiza gari. I mean, hapa naongea na watu wenye magari. Sasa kama hauna gari najua una experience au kukimbizwa na mbwa, siongei na wewe. Wale mbwa sio wana shida gani, wanakimbiza tu gari. Even in Unga Limited wapo. Lakini mbwa Unga Limited wana akili, wanajua kusoma. Siku fulani tumekaa tu hivi kijiweni, gari ikapita, mbwa akaanza kufuata nyuma. Wo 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 wo. Afu akatulia akageuka. Tukajiuliza huyu mbwa ana shida gani? Kumbe alivyokuwa anaangalia hivi, alisoma plate number PT. Hey, akageuka. Angeendelea kufuata. Okay. Kwetu sisi tuko wanne. Wa kwanza kuzaliwa alikuwa kakaangu, akafuata dadangu, nikafuata mimi, akaja mdogo wangu wa kike. Hata tulipoanza kutafuta maisha, wa kwanza kuondoka alikuwa ni kakaangu, akafuata dadangu. Ilipofika zamu yangu sikuondoka. Mdogo wangu wa kike akaondoka akaolewa. Ndio sababu Biblia inaniambia mtu atarithi mali na nyumba kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Sasa niondoke niende wapi? Nikabaki. So speaking of dadangu kuolewa, nimeshuhudia taratibu zote kuanzia anavyochumbiwa, mahari na kila kitu. Nitashare na nyie experience kidogo sababu muda si rafiki. Wakati nakuja kutolewa mahari ndo nikagundua kwamba inabidi tuwashauri dada zetu kwamba sasa hivi mahari zilipwe kulingana na kifua ulichonacho. Yaani ninachomaanisha ni kwamba tikiti ni ghali kushinda chungwa. No, sina maana hiyo. Yaani kifua cha kubeba mambo. Sijui unanielewa? Ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo dadangu akatolewa mahari pale na kila kitu kienda vizuri. Lakini mzee akaniuliza swali moja tricky sana. Akaniambia ingekuwa dada yako anaolewa na bilionea wa miaka 70, alafu dada yako akamkataa, ungefanyaje? Nikamuuliza mzee, uko serious au? Akaniambia hebu nipe jibu. Nikamwambia haina shida. Nisingekubali kumwachia bilionea aondoke kwenye ukoo wa Swai. Ningeenda hata mimi. Unapishanaje na bilionea? So shughuli ikaenda vizuri, tukaanza sasa kuitisha kamati. Na sijui ni kwa nini kila familia ikitaka kuozesha binti au kijana wao anaoa wanaitisha kamati. Na sisi tukafanya hivyo hivyo, tukaitisha kamati. Lakini kamati zote lazima zikutane baa. Sijui kuna shida gani? Huwezi kukutana kamati iko nyumbani, haiwezekani. Yaani iwe kamati ya harusi, kamati ya send off, sijui kamati ya hata ya mazishi, even sometimes kamati ya kuomba misa kanisani, watu wanakutana baa. It's like mtu amekaa unasikia mhudumu, mhudumu njoo. Niletee kesto mbili na glass ndogo, si sawa. Sasa nilikuwa nasema hivi, Padri Festo ndo ataendesha hii misa. Unaendaje baa? So tukaenda pale baa, tukakaa. Mwenyekiti alikuwa ni babangu, mweka hazina alikuwa mama. Mimi sikupewa cheo chochote sababu wakati dadangu anaolewa sikuwa na hela. Ndio. Nikapewa kamati ya ulinzi na usalama. Kamati ya ulinzi na usalama haihitaji hela, inahitaji muonekano. Yaani kuna sura unajua tu huyu alikuwa ni kamati ya ulinzi na usalama. So kwa kuwa mimi nilipewa ile kamati nikashukuru, nahitaji tu sura na sauti. Sikiliza we hapo wewe, usikae hapo. Hapo wanakaa ndugu wa bwana harusi, kaa kule. Mtu anaondoka. Sikiliza, usipaki hapo gari, usipaki gari hapo. Toa gari lako kapaki kule. Na hamna mtu anakuambia kitu sababu kuna beji inakubeba. Sijui unaelewa? Na kamwili kangu nikawa kamati. Shughuli ikaenda vizuri. Sasa Sijui kwa nini kila kamati kuna mkuda mmoja. Huyu mkuda yeye anafahamiana na watu wote wanaohusika na masuala ya harusi. Atakwambia nina mtu wa keki, nina mtu wa buffet, nina mtu wa mapambo, nina mtu wa matarumbeta, nina mpiga picha. Huyu mtu hakosekanagi. Sasa mama yangu akawa anamsikiliza, ameanza tu, Mama Edward nisikilize, Mama Edward sikia, nina mtu wa chakula, nina mtu wa buffet, nina mtu wa picha, nina MC, nina mziki, nina matarumbeta, nina magari. Mama akamsikiliza akasikia. Kwa hiyo wewe una kila kitu ila umekosa binti wa kuozesha, si ndio? Akanyamaza. Kimya. Shughuli ikawa inaendelea, ikawa inaendelea. Ikafika muda wa kuchangisha sasa tujue bajeti ya harusi inakuwa ni shilingi ngapi. Na katika harusi ambazo zilikuwa ni ghali sana 2018, moja wapo ni ya dadangu. Maana tulitumia hela. Unajua kuna kiasi cha hela kikitajwa, hata kama ulikuwa unapiga story tu unanyamaza. Yaani wewe uko na mambo yako, lakini ukisikia hela inatajwa unanyamaza. Mjomba wangu mimi hapa alitoa milioni 30. Baa nzima ikanyamaza. Mchoma nyama akaacha kuchoma nyama akanyamaza. Kuna wale omba omba wanapitaga kwenye baa, alikuwa anasema Saidi, akanyamaza. Paka alikuwa yuko nyau nyau, alimesikia milioni 30 kanyamaza. Brother, kwenye akaunti yako sasa hivi tukitoa milioni 1 inabaki shilingi ngapi? Yaani ananiangalia, nahitaji hiyo milioni 1. So shughuli ikaendelea, tukakusanya hela pale, kila kitu kikaenda vizuri. Tulipomaliza tukasubiria siku ya harusi yenyewe. Siku ya harusi ikafika. Na hapa ndio nikagundua kwamba Watanzania hatupendi afya zetu, tunapenda muonekano wa nje. Just imagine kama hapa naona kuna mtu anakunywa maji na soda. Soda ni shilingi ngapi? 500 au ikizidi sana 1000, si ndio? Lakini mtu anavaa kiatu cha shilingi ngapi? Brother, kiatu shilingi ngapi hicho? Cha 30,000. Dole gumba unakava kwa 30,000, ini unalipa 500. Si ubadilishe, ini kipe kitu cha thamani. So watu wakawa wameingia ukumbini, wanacheza, wanafurahi, kila kitu kinaenda vizuri. Shughuli wakati inaendelea kwenda, kwetu hamna mlevi. Watu wanakunywa tu kawaida. Lakini wakati shughuli inaendelea inaendelea, brother yangu akaniita, Edward Mjo. Hebu naomba ukae na baba karibu, maana naona kama kuna hali siielewi. Niambia kuna nini? Akaniambia kaa naye karibu, wewe hutaki kunielewa nini? Nikasema sawa, huyu ni babangu, acha nikakae karibu. Huwezi jua sababu yeye akiaibika ni familia imefanya nini? Nikakaa karibu na mzee. Story, story, story. Akaniuliza swali moja la kwanza. Edward, umeshakuwa mtu mzima. Nataka tukufanyie kama dada yako alivyofanyiwa. Ah, sio hivyo, sio hivyo. Yaani mbona mmeelewaje? Yaani na mimi nifanyiwe harusi nioe. Na mimi nikacheka hivyo, nikaona hapa kweli anakunywa huyu. Lakini huwezi mwambia sababu ni babako. Nikatulia. Mambo yameenda yameenda, akaniambia Edward, huyu mama aliyekaa hapa upande wako wa kushoto unamuona, usimwangalie. Nikakausha, sawa, simwangalie, ndio namuona. Unamjua? Nikamwambia ndio, huyo si mama yangu. Ha? Kwa hiyo amekuja na babako hapa?
Cheka tu, cheka tu.